Tunafahamu sote ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Na mwaka wa uchaguzi ziko sifa za mtu kuchaguliwa, lakini zipo sifa za mtu kuchagua. Mimi naomba leo nijikite kwenye sifa za mtu kuchagua. Mmojawapo lazima awe mpiga kura halali wa eneo husika. Tume yetu ya uchaguzi inafanya semina na imeendelea kufanya semina mbalimbali, na tarehe 14 siku ya wapendanao ndio itakuwa siku ya kwanza ya uzinduzi wa kuhuisha taarifa za wananchi wenye sifa za kupiga kura, maana ya kujiandikisha. Nafahamu wako watu wamehama katika maeneo tofauti ndani ya mkoa wetu. Nafahamu wako watu wameongezeka kwa umri, walikuwa na miaka 10, 11, 12, sasa hivi wamefika miaka 18. Nafahamu kuna watu wamepoteza vitambulisho. Kwa makundi haya yote matatu yanazo sifa stahiki za kujiandikisha na kupata haki ya kupiga kura. Naomba kwa si wananchi wote, viongozi wote, wawe wa dini, viongozi wa siasa, viongozi wa asasi za kiraia, viongozi wa michezo, sanaa na burudani, wote tushirikiane kwa pamoja kumhamasisha kila mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuitumia haki yake ya msingi kwa kujiandikisha. Usipojiandikisha unakosa haki yako ya msingi ya kupiga kura. Na zoezi hili litaanza tarehe 14 kama nilivyosema na itaisha tarehe 20 kwa watu wote. Na vituo vyetu viko 1661. Vimeongezeka takriban vituo 47 ukilinganisha na vituo vya miaka iliyopita wakati wa kujiandikisha. Na lengo ni lile lile, kuhuisha taarifa. Kwa hiyo hata yule ambaye mwezi wa 10 ndio anafikisha miaka 18 naye ana haki ya kujiandikisha ili akapige kura. Manake NEC imetoa fursa hii kwa wale ambao mna vitambulisho vyenu, wale ambao hamjahama, wale ambao mmehakikisha mmetunza kumbukumbu zenu. Hakuna ubaya kwenda kwenye hiki kituo kuhakiki tu jina lako vizuri. Maana yake kuhuisha taarifa au daftari la kuhuisha uandikishaji wa wapiga kura linakupa nafasi na wewe, hata kama kila kitu unacho, sio dhambi ndani ya hizi siku 7 ukasema ngoja na mimi nipite nikaangalie taarifa zangu kwenye kituo changu nilichoweza kujiandikisha kipindi hiki. Sasa vituo viko 1661 na hakika ni vituo vingi sana, na tumeongeza vituo 47 kwa lengo la kuhakikisha kwamba watu wanapata nafasi ya kujiandikisha, wanajiandikisha karibu na makazi yao ili wapate haki yao ya msingi ya kumchagua kiongozi wanaitaka. Ndugu zanguni, huu ndio msingi wa maendeleo, na kila mmoja akitimiza wajibu wake, haki ni sehemu ya maisha yako. Vijana wa shuleni waliotimiza miaka 18, fursa kwenu kujiandikisha. Wa vyuoni, fursa kwenu. Wamachinga, mama ntilie, waendesha bodaboda, fursa kwenu kujiandikisha. Na kila Mtanzania, wakati watu wanaonyesha upendo siku ya tarehe 14, waonyesha upendo kwa taifa lako kwa kujiandikisha ili upate haki yako ya msingi ya kupiga kura. Hii ni kazi ya tume kuandikisha, sababu watu hawachelewi kusema kwamba fulani aingilia majukumu ya tume. Kazi yangu mimi ni kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam waweze kujiandikisha. Wenye kuandikisha ni tume ya uchaguzi, ambapo moja ya kazi waliofanya ni kuandaa mazingira mazuri kwa makundi yote, na ndio maana wazee wana nafasi nzuri zaidi, walemavu wana nafasi nzuri zaidi, wakina mama wajawazito na wenye watoto nao mazingira yao ni bora zaidi. Na ndio maana katika taarifa walizonipatia ni kwamba wametengeneza hata laini tofauti tofauti ili kuhakikisha wale wenye mahitaji maalumu wanaweza kuhudumiwa mwanzo. Na lengo la kuongeza vituo pia ni kupunguza population. Kwa mfano, ungekuwa na vituo labda 500, ungejikuta watu 10,000 wanaenda kwenye kila kituo. Lakini ukiongeza vituo 1600, manake umepunguza, watagawanyika kwenda kwenye vituo vyao. Na ndio maana tunaanza kuanzia kwenye level ya mtaa, kutakuwa na vituo. Na ukubwa wa mtaa utakuwa na vituo yeza viwili, vitatu, vinne, vitano, inategemea na ukubwa wa mtaa. Ukipiga mahesabu mitaa yangu ni michache, iko 500 na kitu. Lakini ukiangalia idadi ni 1661. Maana hata kama ukigawa unapata karibia kila mtaa utakuwa na vituo sio chini ya vituo vinne vinne au vitatu.